Ambapo Baba tunahitaji kula na kunywa kutoka madhabahuni pako. Watoto wako Baba tumetulia chini ya ulinzi wako, tukitaraji neema na fadhili zako kutoka kwako. Tazama, leo ni siku ya pekee ambayo Baba tunatamani kula na kunywa kutoka kwako Bwana. Roho Mtakatifu akatuhudumie kila mmoja mmoja kwa kadiri ambavyo umekusudia katika madhabahu yako. Asiwepo kuondoka alivyokuja. Badilisha mioyo yetu, badilisha fikira zetu, badilisha mitazamo yetu, e Bwana, ikakutazame wewe Yesu aliyekuja na dhiki na mateso katika maisha yake, akakutana na uweza wako Bwana. Neno lako Baba linaweza kubadilisha maisha yetu na mawazo yetu. Ninamuweka mjoli wako asubuhi ya leo ambaye umemwandaa kwa ajili ya kutuhudumia. Ninajua Baba lipo kusudi kwa kanisa lako, lipo kusudi kwa ajili ya maisha yetu ya kila siku. Wewe ni Mungu ambaye unaweza kutengeneza hata maisha yetu yakawa ni maisha mapya tena Bwana. Ninakushukuru Yesu kwa sababu utakuwa katikati yetu katika madhabahu ya leo. Utamuongoza mtumishi wako, utampa kile ambacho Baba umempa kwa ajili ya kukitoa kwa kanisa lako, kwa maisha yetu Bwana. Sema naye, tumie kama chombo chako Baba, nasi tuko tayari kupokea, tuko tayari kula na kunywa, maana ndicho ambacho kimekileta hapa Bwana. Nakushukuru Baba kwa sababu utakuwa pamoja na sisi. Jina lako litukuzwe Jehova, utukuzwe Yesu, ndio Yesu abudiwe. Baba, asante kwa sababu utakwenda kusema nasi kwa viwango vya juu sana. Tazama, leo ni siku ya vijana, lakini Baba ni siku ya kanisa zima ambapo tunahitaji Baba kufanyika tena wapya katika maisha yetu, maana umesema ya kwamba hata kama miili yetu itachakaa, bado utaifanya kuwa hai, itakuwa na afya na uzima, kwa sababu ndio kusudi la kutuweka hapa duniani, ili tuyafanye mapenzi yako. Yesu, nakualika katika madhabahu hii, katika jina la Yesu uliye Baba na Mwokozi wetu, amen. Basi niombe tuketi. Hebu mshangilie Mungu kwa ajili ya mtumishi wa Mungu.
Samahani kidogo, naona kama nimeenda kinyume na taratibu zenu, sijahitaji kusimama hapa. Mungu asifiwe. Ninamshukuru Mungu kwa neema na kibali ambacho amenipatia kuhudumu leo Yerusalemu. Sio mara yangu ya kwanza, lakini kwa mwaka huu ni mara ya kwanza. Tangu 2026 ianze sijafika mahali hapa kutoa huduma, lakini si mara yangu ya kwanza kusimama madhabahuni hapa na kuhudumu. Ninamshukuru Mungu na ninaushukuru uongozi kwa sababu vijana waliposema tutakuwa na mwalimu huyu, uongozi ulikubali. Nashukuru wazee wa kanisa, nifikishieni shukrani zangu kwa mchungaji Shija. Jana tulikutana, walikuwa wamekuja Malaloni kwa ajili ya msiba wa mzee Irumba, binti yake alimaliza safari. Kwa hiyo tulikutana makaburini kule, akaniambia karibu sana, tumekuachia madhabahu sisi tuko Nzega. Kwa hiyo ninashukuru. Kwa wasionifahamu, ninaitwa Mama Mchungaji Benjamin. Tuko chini ya parish ya mission ya Ng'ambo na parish ya Kipalapala, lakini very soon tutakuwa mission pale Lwanzali. Mwezi wa 8 tutazindua hiyo mission ya Lwanzali. Naamini muda ukifika mtataarifiwa rasmi, lakini nakudokeza kwamba kuna hilo jambo mbele yetu. Ni mwandishi pia wa vitabu. Mungu alinipa neema baada ya kuona kwamba mbele yangu ninaenda kustaafu kazi, nikaona niandike vitabu ambavyo vitanisaidia kufikisha yaliyomo moyoni mwangu kwa jamii. Nina vitabu viwili nilivyoviandika. Kimoja kinahusu afya.
Na kingine kinahusu masuala ya ndoa. Cha afya nimekiandika kwa jina la afya bora ni hazina. Mwili wa binadamu una mambo mengi na unahitaji kutunzwa. Lakini pia cha ndoa nimekiandika virutubisho 7 vya ndoa. Nimesomea mambo ya food and nutrition, kwa hiyo moyo wangu umejaa vyakula vyakula. Ninapokizungumzaga hiki kitabu watu wanacheka, wanasema ndoa ina virutubisho. Ndiyo, kuna mambo ya msingi yasipotekelezwa pamoja na hawa wanandoa, ndoa ni rahisi sana kuyumba na hata kufa. Kwa hiyo nilivitaja hivyo virutubisho kama mambo ya msingi ambayo tukiyazingatia ndoa zetu zitakuwa na afya kama vile mwili unavyopata vyakula bora. Kama utavihitaji utaniona. Nimeleta tu hivi vichache kukuonyesha kwamba nina hiyo huduma. Lakini kwa sasa hivi ninasoma, niko Tazengwa, chuo cha Biblia, ninachukua diploma ya theology. Lengo ni kwamba tuliambiwa mama wachungaji tukasome. Binafsi yangu sikuwa na uchaguzi kwa sababu tulilazimishwa, ni vyema tuwe na elimu ya Biblia. Kuna vitu navipata na ninashangaa kwamba kumbe haikuwa bahati mbaya. Mungu alikuwa na makusudi kunikutanisha pia na wachungaji wenye changamoto za kiafya. Kwa hiyo tunasaidiana pia masuala haya haya ambayo nimeyazungumza. Sema hayo, nafikiri umenifahamu kwa kiasi fulani. Sawa, watu wa Mungu, tusalimiane sasa hewani, maana umeshanifahamu. Lakini pia nimeambatana na binti yangu anaitwa Magdalena. Tafadhali Magdalena, simama. Nakushukuru kwa sababu hukusimama waliposema wageni wasimame. Naomba sasa mumpe maiki ajitaje, alafu nitaendelea. Unajua maisha ni watu. Nilipomuona tukaongea na kijana wangu wakati ananileta sasa, nikamwambia unaonaje tumsaidie huyu mama hata kama hatumjui na hatujui anaelekea wapi. Kijana akasimamisha gari, nikamsemesha, akaingia kama alivyoeleza yeye mwenyewe, nisipoteze muda. Lakini nahisi mwenyeji wake hajui kwamba hapa Tabora pia kuna kanisa la Efata. Kwa hiyo nikamwambia sasa, baada ya kupoteza muda mpaka Lolangulu, kwa nini tusisali wote? Akakubali. Kwa hiyo ndio niko naye. Jamani, mambo ya Mungu ni ya ajabu. Huenda Mungu ana haja naye aifahamu imani, sio Efata tu. Popote Kristo yupo kwenye haya makanisa ya kiroho. Sawa, watu wa Mungu. Na bila shaka tukitoka nitamhoji amepata kupungukiwa au hata sasa. Magdalena, mpaka sasa unajisikiaje? Uko vizuri? Amen. Basi kwa kuwa ni wiki ya vijana, tumekuwa na somo zuri. Nasikitika sana, kumbe vijana wako wengi, lakini tulipokuwa tunakutana hapa sikuwa naona idadi hii niliyoiona leo. Najua ni kwa sababu ya majukumu au ndio ile ile vijana wabaki alafu hawabaki. Kwa hiyo hata kwenye ibada yao hawakubaki, mimi sifahamu. Lakini yote katika yote, huenda Mungu alikuwa na makusudi upate hizi dakika za mwisho. Mungu ni mwaminifu, atatuhudumia wote. Haijalishi wewe sio kijana. Neno la Mungu halina kijana wala mzee, si ndio? Amen. Nasikia ndani yangu kuzungumza na wewe juu ya madhara ya kutokufundisha watoto wetu neno, hawa vijana wetu. Chanzo cha kijana si anatokea utotoni. Kwa hiyo kuna madhara ambayo yatakikuta kizazi chetu kama hatutawekeza ndani yao habari za neno la Mungu. Acha nikupe kisa cha kweli kuhusu mimi mwenyewe. Wakati nikiwa mdogo, mama yetu alikuwa na tabia ya kutusimulia hadithi za Biblia. Kila siku usiku tukimaliza kula anatupa kipande kimojawapo. Mimi nilifahamu Biblia hata kabla sijajua kusoma, mpaka nikapata hamasa na wivu kwamba kwa nini Mungu alilipenda sana taifa la Israeli, kwa sababu niliona wametendewa vitu vingi, Vingi mno. Tulianza tangu uumbaji, hiyo hadithi ya mama alikuwa anasema nina hadithi isiyo na mwisho. Kila siku jioni anatuuliza, ehe, jana niliishia wapi? Tunaeleza. Tumefahamu habari za Nuhu, habari za Daudi na Goliati, Danieli katika tundu la simba, Shadrach, Meshach na Abednego katika ule moto. Yaani matukio yote yaliyoelezwa kwenye Biblia tuliyafahamu kupitia hadithi za mama. Lakini mama alikuwa anaielezea Biblia kama hadithi. Sawa watu wa Mungu, nikafika mahali nikamuuliza mama, nikasema mama, mbona Israeli wamependwa sana? Akaniambia hapana, umesahau kule Sunday school mnavyofundishwa Yohana 3:16 inasemaje? Mimi mama yangu ndo alikuwa mwinjilisti wangu wa kwanza kuniambia habari za Mungu. Nikausema huo mstari wa Yohana 3:16. Wote si tunaofahamu? Nilipousema akaniambia hata wewe amekupenda, maana ameupenda ulimwengu wote. Sasa kwa akili za kitoto nikafikiri kwamba nikiweka kigezo basi nitamkamata Mungu. Nikamwambia kama kweli na mimi ananipenda nifaulu mtihani wangu wa darasa la 7. Eti nikaona kama nimekomeshea ili nidhihirishe pendo la Mungu. Kwani hilo ni gumu? Watu wa Mungu, ulipofika muda wa kufanya mtihani, mama yangu akanikumbusha. Akaniambia ili ufaulu lazima umwambie tufunge. Tukafunga kuombea mtihani, nifanyeje? Nifaulu. Mungu mwema, wakati ule wa enzi hizo, nikikutajia nimaliza la 7 mwaka gani unaweza ukashtuka. Niseme mwaka 78 ndio nimaliza la 7. Sasa kwa akili zangu nikafikiri kwamba hilo litakuwa gumu kwa Mungu, na ndicho kigezo ambacho nilikiweka ni faulu. Na kipindi kile haikuwa kufaulu, shule zilikuwa chache, ni kupata nafasi. Wenye kufaulu walikuwa wengi, lakini shule zilikuwa chache. Watu wa Mungu, nikafaulu, nikachaguliwa kwenda Loleza Sekondari, shule ya wasichana, nisiendelee. Kwa hiyo ile mbegu ilipandwa na mama ya kumhofu Mungu. Tusome kitabu cha Waamuzi sura ya 2, hapo ndipo nilipojikita. Ninaomba unipe masikio yako niseme na wewe kwa dakika chache. Najali sana muda, sitakupotezea muda wako. Nimeshaambiwa huwa mnamaliza muda gani. Kwa hiyo na mimi nitajitahidi kutunza muda ili nisikukwaze. Lakini pia nimekuwa nikisikia kuna mtoko leo. Vijana wana mtoko. Kwa hiyo pia nisiwakwaze na mtoko wao. Kama umeshapata Waamuzi sura ya 2 mstari wa 10, naomba unisaidie. Waamuzi sura ya 2 mstari wa 10, neno la Mungu linasema, tena watu wote wa kizazi hicho nao walikusanywa waende kwa baba zao, kikainuka kizazi kingine nyuma yao. Hapo kwenye kikainuka kizazi kingine nyuma yao, kama hiyo Biblia ni ya kwako hujaazima, pigia mstari. Kikainuka kizazi kingine nyuma yao ambacho hakikumjua Bwana wala hawakujua hiyo kazi ambayo alikuwa ameitenda kwa ajili ya Israeli. Nimekwambia upigie mstari hilo neno kizazi kingine. Sasa hivi sisi tukipita, kuna hiki kizazi ambacho tunakiona. Je, tuna uhakika gani kwamba hiki kizazi kitatembea mle mle ambamo tumetembea sisi? Mnamuona baba hapo, yeye ni awamu nyingine. Itakapopita na inaendelea kupita, tunainuliwa sisi. Sasa hivi baba hawezi kusimama muda mrefu kufundisha, lakini anasimamaga. Ni kwa neema Mungu amemshikilia. Sasa sisi tunaendeleza. Kwa nini? Kwa sababu tulijifunza kutoka kwao na sisi tunaacha kwenu. Je, mtasimama na Mungu? Ndicho hiki kiliwapata hawa wana wa Israeli mpaka huyu mtumishi Akakiandikia hiki kizazi kilichoinuka ambacho hakikumjua Mungu wala hakikujua kazi za Mungu. Nimetiwa moyo na hizi shuhuda. Unajua, tunapoyasimulia matendo makuu ya Mungu, vijana wanasikia, watoto wetu wanasikia, ndipo wanafahamu kwamba kumbe yupo Mungu anayeweza. Unajua, ubarikiwe wewe ambaye ulichukua hatua ya kusema nikinyanyuka hapa nitapona mgongo. Ubarikiwe wewe uliyechukua hatua ya kusema navunja hii POP liwalo na liwe. Biblia inasema imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Halijaonekana bado, lakini unaamini kwamba Mungu anakwenda kufanya. Jumapili iliyopita na mimi nilipita kwenye kimbembe, nikatoka Malolo nikamwacha kijana anapumulia mashine, mimi nikaenda kanisani. Mchungaji hayupo, yupo Dar es Salaam. Lazima nifike kanisani niweke sawa mambo, nisimamie matangazo, watakapotangaza nionyeshe kwamba nipo. Kanisa lilikuwa halijui na hata sasa hawajui kwamba hali ilikuwaje, kwa sababu Jumapili hii ndio kijana anaenda kushuhudia na kumshukuru Mungu yale mambo ambayo Mungu ametufanyia. Alikuwa amepungukiwa damu, imebaki 4. Mvulana mkubwa unakuwa na damu 4. Najua kuna watu wanauliza kwa nini 4 na wao wanazungumza mambo ya afya. Sikuwa naye, alikuwa Dodoma, amekuwa huko akawa amepata kipindi kigumu. Mwajiri wake aliyemwajiri kwa muda alimpa mshahara mwezi huu, baada ya pale hakumpa tena mshahara. Akawa anaishi kwa mazingira magumu, ili apate chakula lazima mimi nimtumie hela. Nikamwambia rudi. Unajua kuna watu wanajua kunyanyasa watu. Ukipata neema ya kuwa na shughuli, wajali wafanyakazi wako, usiwapigepige danadana mbele za Mungu, sio jambo jema. Kwa hiyo alipita kipindi hicho, na aliporudi tukakazana kumpa vyakula, akakaa vizuri, ndipo akaumwa. Hebu niambie, angeumwa kabla hajapata hii misosi ingekuwaje? Tungesikia jambo jingine. Ninamshukuru Mungu amenitendea na mimi. Nilitamani Jumapili hii niwe kule, lakini nikasema nikimwambia mwenyekiti siji, na yeye ameshajipanga anajua mama ataendelea mpaka Jumapili, ningemfadhaisha. Kwa hiyo watu wa Mungu, tuna Mungu wa yasiyowezekana. Tunapoyasimulia matendo makuu ya Mungu kwa watoto wetu, wanatiwa moyo na wanajua kwamba Mungu wetu ni Mungu anayeweza. Nilipomuuliza kijana, nikamwambia wewe, sisi tuna utaratibu pale nyumbani. Tuna ibada ya familia na ratiba inaeleweka kabisa. Jumatatu kuna neno. Jumanne kila mtu anasema mstari aliyousoma kwenye Biblia, anatuelezea alivyojifunza yeye mwenyewe. Jumatano tunakuwa na Bible study, tunapeana mstari kama ni chapter, kama ni sura, I mean kama ni mstari mmoja au miwili, whatever. Kila mtu anasoma kivyake vyake. Alhamis atatuambia alivyosoma huo ukurasa au hicho kitabu, amepata jambo gani. Hiyo ni Alhamis. Ijumaa kuna mahubiri pia. Jumamosi ni kusifu na kuabudu, kumwadhimisha Mungu na kuombea ibada ya Jumapili. Jumapili kila mtu atashare alichokipata kanisani. Umeiona hiyo ratiba? Imekaa vizuri. Matokeo yake kwangu hakuna asiye na mstari wa kuzungumza. Kwangu hakuna asiyejua kusoma Biblia. Kwangu hakuna anayezembea kusikiliza mahubiri, maana anajua jioni kuna kushare umepata nini kanisani. Sasa kwa mtindo huo lazima atakaa kwenye mstari tu. Na tuna andiko ambalo limekuwa likitulinda kwenye changamoto. Zaburi 91 mstari wa 10. Hili andiko tunalizungumza kama sisi, yani kama la kwako. Zaburi 91 mstari wa 10 unasema, mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitaikaribia hema yako. Sasa tunapousema sisi kama sisi, au mimi kama mimi, na usema mabaya hayatanipata mimi, wala tauni haitaikaribia hema yangu. Kwa nini tunafanya hivi? Unapolimiliki neno, ndipo unakuwa neno na wewe. Biblia inasema hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Neno ni Mungu mwenyewe. Ukimuuliza kijana, wewe ulikuwa na andiko gani kwenye yale mazingira magumu? Kwa sababu wakati anawekewa mashine ya oxygen, oxygen ilikuwa inacheza 55 54, 55 54. Baadaye ingeenda 54 53, si ndio? Ingeendelea kushuka. Lakini alikuwa anaendelea kutamka huu mstari, mabaya hayatanipata. Sijui kama naeleweka. Tunaandaa kizazi gani? Kizazi tunakitengeneza, ni sisi tunaolea, ni sisi tunaoandaa wacha Mungu wanaofuata baada yetu. Naongea na wazazi, naongea na kijana, naongea na wewe unayenisikiliza. Unakileaje kizazi chako? Kama ni watoto wako au ni wale unaolea, unawaandaaje kwa habari ya kumhofu Mungu? Sijui kama nina mtu anayenielewa ninachokizungumza. Biblia inasema kikainuka kizazi kingine. Hiyo ni moja. Hakikumjua Bwana wala kuzijua kazi ambazo, au tunaweza kusema matendo ambayo Mungu aliyafanya. Kwa hiyo watajuaje sasa hizi kazi kama tusipowasimulia? Ukisoma Kumbukumbu la Torati 11:19, nipate mtu kunisomea hapa. Kumbukumbu la Torati 11:19, kuna habari zinazungumza habari ya kuzungumza na watoto wetu. Kama umepata tafadhali nisomee. Kumbukumbu la Torati sura ya 10, 11 na mstari wa 19.
Kumbukumbu la Torati sura ya 11 mstari wa 19, Biblia inasema, nayo wafunzeni vijana vyenu kwa kuyazungumza uketipo katika nyumba yako na utembeapo njiani na ulalapo na uondokapo. Amen.
Amen. Wameandika vijana vyenu. Naona hata msomaji ulisita, si ndio? Ya, hapa anasisitiza juu ya kufundisha vijana wetu. Na tunawafundishaje? Ameonyesha kabisa kabisa kwamba tutazungumza nao tutakapokuwa tumeketi nao, tutazungumza nao tutakapokuwa tunatembea nao, tutazungumza nao wanapotaka kwenda kulala, tutazungumza nao wanapoondoka, maana yake wanapoamka baada ya kutoka kulala. Kwa hiyo umeona jinsi ambavyo Mungu ameweka mazingira ya namna gani mzazi au mlezi unatakiwa kufanya ili kuwekeza mambo ya imani kwa watoto wetu au kwa vijana wetu. Je, ndicho tunachokifanya majumbani mwetu? Hauoni kwamba muda mwingi watoto wamekuwa na mambo yao, vijana wamekuwa na mambo yao, shule zimetupokonya watoto. Nilikuwa na tafakari familia moja. Hiyo familia watoto wanasoma boarding, bado wadogo, muda ambao ndio mtoto angekuwa na mzazi yuko wapi? Analelewa na matron na patron. Unategemea ataingiziwa kitu ambacho unataka wewe akipate kwa habari ya imani? Na hata akirudi likizo ana mahomework ya kutosha. Utakuwa na muda naye kweli? Mungu atusaidie. Nimetafakari nikaona kwa kweli iko changamoto. Jiulize, tafakari haya nilisikia kuumia sana. Jukumu la kuandaa kizazi cha wacha Mungu kiko mikononi mwetu. Naomba uendelee kujipeleleza wewe kama wewe. Sawa, tuko kwenye wiki ya vijana na tunahitimisha, lakini vijana hawa wanaandaliwa. Mkristo hazai Mkristo, Mkristo anaandaa Mkristo. Ninaposema hivi, sijui kama unanielewa kwamba tunazaa binadamu wa kawaida, lakini tunawatengeneza kupitia malezi. Nakumbuka mmoja kati ya hao vijana wangu, Mungu alinijalia watoto watatu, mmoja alishatangulia, wamebaki wawili, ametangulia kwa baba. Wawili hawa wakiwa bado wadogo, mmoja sitamtaja, mmoja nikamkuta anakula Big G.
Jojo. Nikamwambia umetoa wapi? Akanitajia mtu wa heshima sana ambaye siwezi hata kumfuata kumuuliza. Akaniambia ni fulani alininunulia. Nikamwambia twende tukamuulize. Sijui niliwapata wazo wapi. Nikamwambia twende tumuulize. Alivyoona kwamba tunaenda kumuuliza, maana sio mbali, ni jirani. Akasema mama, subiri nikwambie ukweli. Umeona eh? Nikamwambia sema. Akasema niliingia ndani nikachukua ile hela shilingi 10 enzi hizo walikuwa bado wanaweza kupata jojo. Akanionyesha, tulikuwa na kicontainer ambacho tunatupia vichenji chenji. Kwa hiyo alienda akachukua tu shilingi 10 akaenda kununua jojo. Nilimwadhibu kwa tendo la kuchukua hela pasipo kuomba. Unaweza ukaona kwamba shilingi 10 tu, lakini kuna mbegu ilikuwa inapandwa pale. Mpaka hivi ninavyozungumza, nikinunua chochote kama sijui ni matunda, hawawezi kuchukua bila kusema mama naomba. Kwa nini? Ilipandwa tangu akiwa mdogo. Nawaambiaga watu hivi, ukiona kuna sherehe, jana si mlikuwa na harusi eh? Kuna watu wao wanazamia kwenye sherehe za harusi za watu, anaingia na anakula bila woga. Kama mngeifanyia hapa, anaingia hana kadi, yani nyinyi mnacheki kadi, anajua jinsi atakavyofanya, atapenya mpaka na chakula atakula. Hao ni wale walikuwa wanakula kula kwenye majumba ya watu wakiwa wadogo, hawakujengwa katika discipline, ile nidhamu ya kuona kwamba sipaswi mpaka. Samahani, hatuzai ila tunaandaa. Unawaandaaje watoto wako? Siku chache zilizopita kijana wangu mmoja akaniambia, nikamwambia wewe chakula vipi kabla, anyway, sijui sasa nasemaje hapa. Akaniambia mama, ulikuwa unatuzuia sana tusile kwa watu, nimekula kwa watu leo. Yaani sisi tumeandaa chakula sasa mimi nimeshakula kwa watu. Anajua ameshakuwa mkubwa, siwezi kumfanya chochote. Lakini msingi tuliouweka ndani yao ni mkubwa wa kutosha na hofu wanayo. Mmoja kati yao alikuwa shule, akiwa shule akakutana na kidada chenye tabia za ajabu, kikamwambia nimekupata leo, leo hutoki. Binti anamwambia kijana afanyeje? Hatoki. Kijana akamwambia we tulia kwanza, hapa si unajua ni darasani, niache nitoke nikaangalie nje, kama hakuna watu wanaotembea tembea narudi. Kwani alirudi? Kilichomfanya asirudi ni kitu gani? Hofu iliyopandwa ya neno la Mungu ndani yake. Nikuulize kijana, binti amejileta, anakwambia utoki, utamwacha? Mnijibu vijana, eh? Sikajileta mwenyewe eh? Mungu atusaidie. Tunapokaa tunazungumza nao, tunapotembea tunazungumza nao, tunapotaka kwenda kulala tunazungumza nao. Kisa tunaingiza hofu ya Mungu ya kutosha ndani yao. Na mimi ninamshukuru Mungu, hata kama wengine wanawaona wanavyowaona, lakini mimi najua nina majembe yenye hofu ya Mungu. Naomba tutambue kwamba kila kizazi kinapaswa kimjue Mungu. Kila awamu sisi tunapita, ninyi mnaofuata mumjue Mungu, na watakaofuata pia wamjue Mungu. Lakini watamjuaje? Kupitia hizi aina ambazo ninakuelezea. Wakati ninaandaa somo hili nikaona kwamba Mungu yeye ana watoto, Mungu hana wajukuu, si ndio? Awamu zote ni watoto wa Mungu, hakuna mjukuu wa Mungu. Kwa hiyo tunaandaa watoto, hatuandai wajukuu. Sisi binadamu ndio tunakuwa na wajukuu, lakini Mungu hana wajukuu tangu enzi na enzi. Kumbe ni vema tuandae kizazi cha wanaomcha Mungu. Jingine, kushindwa kuwafundisha ni hatari kubwa.
Tunapoacha kuwafundisha ndipo madhara sasa ya uharibifu yanatokea. Tuliona vijana wa fashion hapa, tukaona vijana wa mitaani. Hao ndio wapo kweli, na usipowafundisha watoto wako, vijana wa mtaani watamfanyaje? Watamchukua. Kwani hakuna watoto wa washirika hapa wana mambo ya ajabu huku? Kuna wanaovuta bangi, kuna wanaotumia madawa ya kulevya, kuna wanaobebesha watoto wa watu mimba. Hawako hapa Yerusalemu? Sisi kule Lwanzali tunao, hapa hakuna. Hakuna vijana wamebebesha mimba watoto wa watu hapa, na ni watoto wa washirika. Sababu ni nini? Tusipowawekea hofu ya Mungu, ni rahisi sana tabia chafu za mtaani kuwemo kanisani na zinakuwa ni za kawaida. Hata kama tutazificha ficha na kuzibumbabumba, bado huwezi kuficha uovu, utabumbuluka tu. Kwa hiyo Mungu atusaidie, tuna jukumu kubwa la kulea vijana na kuwaelekeza kwenye hofu ya Mungu. Kitu nilichokigundua kwa vijana walioanzaji, hawana neno. Hata wa Yerusalemu hawana neno. Nikwambie, wakati ninaendelea nao hapa, litakuumiza lakini lichukulie serious. Wewe usiponiita kwamba mwenyekiti, umetuitia kimama gani hiki kinatuambia sisi Yerusalemu wa vijana hatuna neno. Nasema kwa sababu nimeona. Oscar, unakumbuka nilivyozungumza habari za Yusufu? Nikasema nani atusimulie kisa cha Yusufu? Na niliwaambia wakasome. Huenda hawana Biblia, watasoma wapi? Kile kisa cha Yusufu ikawa shida kukisimulia. Nikauliza tena habari za yule mama aliyetaka kupigwa mawe. Alijitokeza kijana mmoja ndio akaeleza. Yaani ni kama hatuna muda na maneno ya Mungu. Vijana, someni neno, muwe na neno. Usisubiri Jumapili hadi Jumapili. Uzima wako uko kwenye neno, usalama wako uko kwenye neno. Wakati tunajifunza neno ndani ya hizi siku mbili tatu, tulisema neno ni mwanga kwa njia zako. Ni rahisi kupotea na kuangamia kama huna neno la Mungu. Kwa hiyo someni neno la Mungu. Wazazi, wekeni taratibu ambazo watoto wenu watakuwa na muda na neno. Wakati nakuja njiani kuja kanisani, niliongea na Magdalena nikamwambia, wazazi sisi tunatakiwa tuwe makini na watoto, kwa sababu wenzetu walipokuwa wanatoka Misri walisema hatuachi kitu, tutatoka sisi na watoto wetu. Ndivyo tunavyopaswa kutoka kwenye ufalme wa giza na kwenda kwenye ufalme wa nuru pamoja na watoto wetu. Wanashindwa kupambanua wokovu ni nini, hivi wokovu ndio huu. Unapomuonya kijana, pata muda wa kuzungumza naye, muonye ukionyesha kwamba ninakuonya kwa sababu umefanya 1, 2, 3. Shetani huwa anapata nafasi ya kuutafsiri ule muonyo ulioufanya kumuonyesha kwamba baba hakupendi, mama hakupendi. Lakini ukipata muda wa kuzungumza naye na ukamwambia ninachokikemea ni hii tabia uliyoifanya, kama yuko kwenye level ya kuchapa chapa. Unajua kuna level za kushauri. Huwezi ukamchukua kijana mkubwa ukampiga. Kuna mkufunzi mmoja sitamtaja hapo TTC, alichapa mtoto wake, kijana mkubwa. Unajua kijana alimzidi nguvu. Tulimuona tu anakuja anachechemea. Alafu sasa alikuwa wazi, anasema bwana, nilikuwa nampiga kijana wangu namuelekeza, sasa limenizidi nguvu bwana. Kwa hiyo vijana hawachapwi. Vijana unakaa naye, unazungumza naye na kumwambia hiki ulichokifanya sio. Fanya 1, 2, 3. Haleluya vijana. Wa baba, Mungu awabariki. Wa mama pia tumepewa jukumu la kulea. Kwa hiyo kuna level ya kuchapa na level ya kushauri. Biblia inasema usimnyime mtoto mapigo, haijasema usimnyime kijana mapigo. Haleluya. Haya, namna ya kuzuia tusipate kizazi kibaya. Nimeshatembea, nimesema tuwafundishe neno, tuwalee katika maombi na ibada, tuwe mfano mzuri, tuwasimulie au tuwashuhudie matendo makuu ya Mungu. Ukisoma katika Mithali Sura ya 6, sura ya 22 mstari wa 6 ni mstari ambao tunaufahamu, unasema mlee mtoto katika njia naye hata atakapokuwa. Sisi tulilelewa mpaka tumefikia umri huu ni kwa sababu mama aliwekeza. Kwa hiyo nikuombe, lea watoto wako katika njia ipasayo ili wasiiache, na itakuwa fahari kwako kuona kwamba watoto wako wanaishi wakimhofu Mungu. Nini dalili za kizazi kisichomjua Mungu? Sikiliza, kama unazo hizi hali, basi chukua hatua na ufanye mabadiliko. Dalili mojawapo, utaona watoto wanapenda dunia kuliko kumpenda Mungu. Kijana, utajiona unapenda mambo ya dunia kuliko Mungu. Ukisema kijana eti ambaye hujafika, ni kombe la dunia ndio lilikufanya usije? Usiseme ndio au hapana, jijibu mwenyewe alafu ubadilike. Dalili nyingine, wanapuuza neno. Hawana muda wa kusoma maneno ya Mungu na kufuatilia kwa kina. Unapoisoma Biblia, isome alafu jiulize, kwenye hii paragraph Mungu alikuwa anazungumza na watu gani, na mimi leo inanisaidiaje? Kwa hiyo unakuwa na muda wa kudigest, kuchuja, kulitafuna na kulitafakari neno mpaka linaingia na linakuwa la kwako. Hawana hofu ya Mungu. Ni rahisi sana kufanya uharibifu na bado akaja kuimba hapa. Na hivi hakuna alama. Kafanya mambo yake, anakuja kutuongozea ibada. Mungu sasa hivi sio sawa na wakati ule walikuwa wanakufa madhabahuni. Sasa hivi neema imekuwa kubwa, lakini huu ukubwa wa neema usiwe sababu ya sisi kuendelea kufanya uharibifu. Na wanaendelea kufanya hivyo kwa sababu ndani hofu haipo. Kwani naye anasema haya hayapo? Yapo. Vijana wanafanya vitu vya ajabu na bado anakuja anatupigia kinanda. Samahani, sina maana kwamba wanaopiga vinanda au vyombo ndio wana hizo tabia. Ninaeleza hali halisi iliyomo kanisani wakati huu, na hizi ndizo zile nyakati za hatari ambazo zilinenwa. Kwa hiyo dalili mojawapo, unakuwa huna hofu ya Mungu, unafanya mambo yako na bado unakuja kutumika. Lakini dalili nyingine, wanategemea akili zao kuliko kumtegemea Mungu. Tumemsikia baba hapa alivyochukua hatua ya kuvunja POP. Kule ni kumtegemea Mungu kwa hali ya juu, hata kama mguu ulivimba. Na nakumbuka nilizungumza na ninyi habari za kuisikiliza sauti ya Roho Mtakatifu. Unapomsikiliza Roho Mtakatifu hui na hofu. Nakumbuka ule ushuhuda niliowashuhudia wa kutoa hela ya kodi ya nyumba na kuipeleka kanisani kama sadaka. Niliwashuhudia hawa, nilisaidiwa kodi. Kipindi hicho tunapita katika mazingira magumu. Ndani yangu nataka nifanye biashara, nizalishe ile hela. Nikatamani kama ningekuwa naweza, naelekea kumaliza, naona ni saa 6, watu tayari wameshaanza kuangalia saa zao. Nikaitoa sadaka na Mungu alinisemesha nifanye hivyo. Ndani yangu nilikuwa natamani izae niifanyie biashara, lakini sikuweza kufanya biashara kwa sababu mwenzangu aliniambia ni hela ndogo, huwezi kufanya biashara. Nilipokuwa natamani izae, ndipo Roho Mtakatifu akaniambia toa sadaka. Unatoaje sadaka hela umesaidiwa ukalipie kodi? Mimi nilitamani niizalishe ili nisiwe tena na shida, iwe inazaa huku naendelea kulipa kodi. Nilipoitoa sadaka, watu wa Mungu, Jumapili hiyo sitaka nisahau, na ni kitu ambacho ninamshangaa Mungu mpaka nitakapoondoka duniani. Jioni ya Jumapili ile ile niliyotoa sadaka, ilikuja familia moja ikitueleza habari za kutusapoti. Hapa ninakatisha, sijasema neno kwa neno, lakini vijana wamesikia. Wakatuambia kwamba tunasikia ndani yetu kuwasapoti 200,000 kila mwezi. 200,000 kila mwezi.
2004 kwenda 5 6 huko. Ilinishangaza, nikatamani niwaambie warudie, ni kama sikuwa nimesikia vizuri, lakini ndivyo ilivyokuwa. Kwa hiyo ukitembea na Mungu, Roho Mtakatifu atakuthibitishia yale ambayo akili yako haiyakubali, yale ambayo mazingira yanasema hapana. Roho Mtakatifu anakuambia inawezekana. Ndio maana nimesema imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Nilitarajia nizalishe, sikuwa ninajua. Nilitoa ile hela kama sadaka, lakini ndani yangu nilikuwa na kilio, na nilipoishika na kumwambia Mungu, naenda kuitoa sadaka hii. Unafahamu kuna machozi mengine unalia mpaka unasikia shavu linaungua. Ndio niliomba siku hiyo kwa machozi, maana najua najiangamiza. Nimepewa nilipe kodi, mimi naipeleka kanisani na akili timamu. Lakini kumsikiliza Roho Mtakatifu kuna faida. Biblia inasema yeye ni Mungu akufundishaye ili upate faida. Sasa anakufundisha saa ngapi kama huna muda naye? Nikuombe mtu wa Mungu, jitahidi. Jiulize sasa haya maswali, alafu nakwenda kumaliza. Jiulize, ninalea vipi kizazi changu? Ninakileaje? Je, watoto wangu wanamjua Mungu au wanaijua dini tu? Swali jingine, ninaacha urithi wa imani au urithi wa mali? Utaondoka, watoto unawaachaje? Wanamjuaje Mungu wako? Naomba usimame mahali huku ukiendelea kujitafiti na kujipeleleza, ninaandaaje watoto wangu? Hatuwaandai kwa kula vizuri na kuvaa vizuri, sawa, hivyo tuvifanye, lakini ndani unawekeza nini? Naomba usimame, simama. Anaweza kufanya. Imani hii ndio aliyokuwa nayo Lois kwenye kitabu cha Timotheo. Lois akaiambukiza kwa binti yake Eunice. Eunice akamleta Timotheo ambaye tunasoma habari zake Paulo alizomwandikia. Kwa hiyo unaweza ukaona Lois kamwandaa Eunice, Eunice akamwandaa Timothy. Ukisoma katika Timotheo wa kwanza, Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 5 utakutana na hizo habari. Paulo anamsifu Timotheo kwa sababu ya imani ya bibi yake, na bibi yake aliwekeza kwa binti yake, binti akawekeza kwa mtoto. Umenisikiliza kwa muda mrefu, yamkini kuna kitu umekipata na ungehitaji kutengeneza na Mungu katika kulea kwako watoto. Kijana, umenisikiliza, umegundua kwamba kuna mahali nahitaji kutengeneza na Mungu ili na mimi nimsikie Roho Mtakatifu. Haiwezekani usikie tu wenzako wanasema Roho Mtakatifu akaniambia, Mungu akasema. Bado Mungu anasema hata sasa, hata sasa anasema. Nimemuona, nimemthibitisha, ninaijua sauti yake, nafahamu vile anavyojisemesha. Tamani kusemeshwa na Mungu, hutapotea, hutaangamia. Kwenye changamoto yeye atakuonyesha uelekee wapi. Changamoto si zinachanganya, na ndilo somo ambalo tulikuwa nalo. Ninahitimisha kwa mtindo huo, ni kuombe mtu wa Mungu, twende mbele za Mungu, mwambie kile kitu ambacho Roho Mtakatifu amekusemesha. Unajua, unaweza kuwa unasikiliza mahubiri, lakini kuna jambo Mungu anakusemesha wewe peke yako binafsi. Sasa kile ulichosemeshwa binafsi ndicho hicho, mwambie Mungu akusaidie. Haleluya. Tupate muziki hapo.
Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu. Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza.
Wako ambao wamegundua kwamba hawakufanya vizuri. Mungu atie nguvu, wasaidie kufanya vizuri. Unaweza kubadilisha historia ya